أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pia ninaihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo alituamrisha na kwa kuacha yale ambayo alitukataza. Ikhwata al-Islam, inna an-nadhara fi siyar al-madina min salafi hadhihi al-umma khayru darsin wa khayru nahjin lis-salikin min ibadillahi as-salihin. Wa inna min siyarihim annahum kanu yastami'una lil-mawa'idh biqulubin wa'iyatin wa a'yunin bid-dam'i midraratin sakhina khashyatan min Allah subhanahu wa ta'ala wa khawfan min 'adhabihi. Ulaika qaumun ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyhi faradiya anhum wa ardah, ulaika humul muflihun. Waja wa Mwenyezi Mungu, kuangalia mwenendo wa watu ambao walitutangulia katika dini hii ili kupata mafunzo na kupata mwelekeo, huyo ndio mtazamo wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Kuangalia wale ambao waliotangulia ni ili tupate msimamo wao na mtazamo wao na mwenendo wao. Na katika yale ambayo tuliyojifunza kutoka kwao ni kuwa walikuwa wakiyasikiliza mawaidha ambaye yanapokelewa kabla ya masikio yao, yanapokelewa na nafsi zao, na mawaidha hayo yakiwa yanawaathiri, basi utayaona macho yao yanatokwa na machozi, machozi yenye moto, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa adhabu zake. Kwa sababu hao walikuwa hivyo, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachagua kuwa wao ndio wao wafuasi wa karibu wa kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuwachagua kuwa wao wafuasi wa Nabii Muhammad, Mungu akawaridhia na akafanya kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliofaulu. Anas ibn Malik الصحابي الجليل يقول: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط، حيث قال صلى الله عليه وسلم: لو علمتم ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. وزاد أبو ذر رضي الله عنه: ولما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى السعادات تجأرون إلى الله. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الجنة والنار Falam ara kalyawmi min alkhairi washar law ta'lamuna ma a'lam ladhahiktum qalilan wa labakaytum. Sallallahu alayhi wasallam yawmun ashaddu anhu ghattu ru'usahum yabkuna wa lahum khanin ay lahum bukaun ma'a sautin yartafi'u min al-anf. Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume, radhi za Mungu zimwendee, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alituhutubia mawaidha ambayo sijasikia mfano wake. Mtume alisema katika mawaidha hayo, laiti mngelikuwa mnatambua yale ambayo ninayatambua, basi kucheka kwenu kungekuwa ni kwa muda mfupi, na muda wenu mrefu katika maisha yenu mngeuchukua katika kulia. Sahaba mwingine Abu Dharr anazidisha katika hiyo hiyo hutuba ya Mtume kwamba Mtume aliwaambia, mngekuwa mnaelewa yale ambayo ninayajua, mngelicheka muda mdogo na mngelilia sana, na msingelipata muda wa kuweza kustarehe na wake zenu katika vitanda vyenu, na labda pengine mngekimbia na mkenda nje ya mji kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika upokezi mwingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba hiyo aliwafahamisha kwamba nimetembezwa peponi na motoni, lakini niliyoyaona ni mambo ambayo yanafanya watu waweze kulia sana na muda wa kucheka uwe ni muda mdogo. Ndiyo maana Mtume akawaambia masahaba zake, laiti mngelijua ninayoyajua, laiti mngelijua niliyoyaona huko peponi na huko motoni, basi muda wenu wa kucheka ungelikuwa ni mdogo sana ukilinganisha na muda ambao mngeuchukua katika kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoa hutuba hiyo, masahaba wa Mtume wote kwa ujumla waliokuwa msikitini hapo waliangua kilio, wote walilia, tena sio kulia kwa kutoa machozi tu, walilia na huku na sauti ikipanda ikitokea kwenye mapua yao. Ajali ya ibadallah, innahum adraku ma'anahu Rasulullah biqawlihi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa labakaytum kathira. Ni kweli masahaba wa Mtume walilazimika kulia kwa sababu walielewa ni kipi ambacho alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema laiti mngelijua ninayoyajua, basi mngelicheka kidogo na mngelilia sana. La'allahu khatarat lahum suwarun shatta liahdathin kanat hiya alba'itha litaathurihim wa tuli bukaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia hayo, labda pengine katika nafsi zao, katika akili zao walipiga picha ya mambo mengi ambayo mambo hayo yalikuwa ni sababu ya wao kuweza kulia hadi kulia kwa kutoa sauti. La'allahu khatarat lahum suratu dunya wa qad dhawat zahratuha wa ka'annaha lam takun nadiratan fatinatan yawma wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Pengine katika mambo ambayo yaliwafanya walie ni pale walipoelewa kwamba dunia hii pamoja na kung'aa kwake, pamoja na uzuri wake, iko siku ambayo itakuwa si lolote, si chochote, itabadilika na itakuwa kinyume na jinsi tunavyoiona ilivyo kwa sasa. Mwenyezi Mungu anasema hakika maisha ya duniani ni maisha ya kupita, ni maisha ya kudanganya, ni maisha ambayo uinje wake ni tofauti na undani wake ulivyo. Labda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walielewa hali hii na wakaifikiria, ikawa ni sababu iliwapelekea kulia. Au khatarat lahum azamatul jabbar fi intiqamihi min adh-dhalimin wal uswat inna Allaha azizun dhu intiqam. Pengine kiliyosababisha walie Ni pale walioelewa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake pale anapokuwa anapambana na majabari wale ambao walimuasi katika dunia hii. Walielewa kitu kama hicho kikawafanya walie, labda pengine machozi yao hayo yanaweza kuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahurumia wasiwe miongoni mwa majabari hao. Au khatarat lahum suratun linnihayati almahtuma likulli hayyin wama yakunu fi akhir almarhalati min naz'in wa ihtidarin wa mu'anati sakarati almaut wa ya laha min sakarat falawla idha balaghat ar-ruhu al-hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Labda kilichowafanya masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kulia kwa sauti ambayo ilikuwa kubwa, walifikiria mwisho wa maisha ya kila mtu pale ambapo anapofikia kuondoka katika dunia hii, uchungu ambao anaupata pale ambapo roho yake inapong'olewa na kurudishwa kule ambako ilikotoka, ni uchungu ambao uliokuwa mkubwa, ni uchungu ambao hakuna ambaye aliyeuonja, lakini kwa mujibu wa mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uchungu ambao uliokuwa mkubwa kupita kiasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falaula idha balaghat ar-ruhu al-hulquma, wakati ambapo roho ya mwanadamu inapotoka, inapofikia kutoka, imefika kwenye hulqumu, kwenye koo lake, na sasa itatoka kurudia kule ambako ilikokuwa. Ndugu zake na yule ambaye anayetolewa roho yake watakuwa pembezoni mwake, kwa sababu ni dakika za mwisho, watakuwa pembezoni mwake kumfariji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, lakini sisi wakati huyo tutakuwa karibu yake zaidi ya nyinyi ndugu zake ambaye mlikuwa hapo, lakini hamtotuona. Au khatarat lahum suratul qabri wasuali fihi walfitnatu fihi. Walqabru kama ta'lamun imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufaril jahim. Labda kilichowafanya masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kulia kwa sauti ambayo iliyokuwa kubwa, walifikiria pale ambapo mwanadamu analazwa katika kaburi, sehemu ambayo iliyokuwa ndogo, na fitna ambazo atazokutana nazo hapo kaburini. Kaburi kama tunavyoelewa, au iwe ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, au iwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Au khatarat lahum suratul ba'thi wa qiyamu an-nasi min kuburihim li rabbil alamin wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Labda pengine kilichowafanya walie, iliwapitia katika macho yao picha au sura ya mbali pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapowafufua watu na kuwakusanya, kuwatoa katika makaburi yao, kuwatoa sehemu ambako walikozikwa, kama ni baharini, kama ni majini, kama ni hewani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapowakusanya, kuwatoa katika ajdathi na kuwasogeza na kuwaleta kwa ajili ya kuhesabiwa. Kila mmoja atapiga kelele katika hali hiyo, nani katufufua kwa mara nyingine baada ya kuwa tulikuwa tumekwisha sahawika muda mrefu tuko makaburini? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha ma wa'ada ar-Rahman, hiyo ni ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi, na kile alichoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima kitimie. Au khatarat lahum mawqifu alqiyamati wa ahwaluhu Wa dunuwu shamsi min alkhalaiq wa tatayuru sahaifu al-a'mal wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Pengine katika yale ambayo walioyakumbuka na yakawafanya walie ni habari ambazo walizozipata kwamba siku ya kufufuliwa kutakuwa na matatizo ambayo yalikuwa makubwa, sio kwa wale waliokufuru tu, kwa watu wote kutakuwa na matatizo, kutakuwa na msuguano, kutakuwa na msukumano, wakati ambapo watu watakuwa hawajatulia na kuelewa ni wanani ashabu yamin na ni wanani ashabu shimal. Hali itakuwa ni nzito kwa watu wote. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapovigawa vitabu, kila mtu atapewa kitabu chake, ambapo kitabu hicho kitatosha kumhisabu. Kitabu hicho ambacho kila mmoja ataikipokea kitakuwa kinatosha kuweza kumhisabu na yeye kujua ni mtu wa kundi gani, ni mtu wa motoni aidha ni mtu wa peponi. Au khatarat lahum suratul mururi ala sirat mansuban ala matni jahannam wa huwa adaqu min ash-sha'r wa ahaddu min as-sayf yajtazuhu an-nasu ala qadri a'malihim hatta yakuna minhum man yujtadhabu ila an-nar wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Labda pengine picha ambayo walioipiga kwa mbali ikawafanya walie ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyowaambia kwamba ili uingie peponi au uende motoni utapita katika njia ambayo inaitwa sirat, ambayo kila siku tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika sirati iliyonyooka. Utapita katika njia hiyo. Njia yenyewe ni nyepesi, ni ndogo sana, unene wake haufikilii unene wa unywele, lakini ukali wake ni sawasawa na wembe, ni sawasawa na kisu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa, wa in minkum illa wariduha, kila mmoja ambaye alikuwa na nafsi ni lazima atapita katika njia hiyo ambayo ndio itakuwa njia kuingia peponi au kuingia motoni. Kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa katika njia hiyo wale ambao walikuwa ni wacha Mungu katika dunia hii. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, lakini wale ambao walidhulumu nafsi zao hawatoweza kupita katika njia hiyo, kwa sababu ni nyepesi na ni kali, itakatika na watadumbukia katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Au khatarat lahum suwarun li'adhab al-jahim min harrin wa samum wa zaqumin wa zamharir wa zabaniyatin ghiladhin shidad wama hakahu Allah subhanahu wa ta'ala an ahli an-nar qailina wanadu ya Malik liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Labda pengine masahaba kilichowafanya walie ni pale walipokumbuka aina tofauti za motoni, adhabu tofauti huko motoni. Labda pengine mtu anaweza akajidanganya kwamba nikikaa motoni miaka 200 tayari mwili wangu utakuwa umekwisha zoea. Hakuna cha kuzoea, kwa sababu unaweza ukawekwa katika adhabu ya moto mkali, kisha ukahamishwa katika adhabu ya baridi kali, kisha ukahamishwa katika adhabu ya chakula, ni maji ya moto, ni mausaha, ni miba, ndiyo itakuwa chakula cha watu wa motoni. Kwa hiyo hali kama hii masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliifikiria na wakaona hapa hakuna kuokoka, Bila kuweko na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ya kwamba watu wa motoni watapiga kelele kumuita malaika ambaye anahusika na kuulinda moto. Watamwambia, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, imetosha adhabu ambayo tumeipata, basi tunaomba Mwenyezi Mungu Mola wako, tuombee kwa Mola wako aweze kuzitoa roho zetu, tusiwezi tena kuupata uchungu wa adhabu hii ambayo tunaipitia emo. Malik ambaye ni mlinzi wa moto wa Jahannam atawaambia, innakum makithun, tulieni katika moto huyo, tulieni katika adhabu hiyo, tulikujilieni tukakuambieni yaliyokuwa ya uhaki na ya kweli, lakini wengi wenu mambo ya uhaki na ukweli waliweza kuwa ni wenye kuyachukia. La'allahu marrat biadhanihim hadhihi suwaru wa amthaluha faakhfaqu wujuhahum baina aydihim wandafa'u yabkuna khashyatan min Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni machache labda pengine katika mengi ambayo hatuyajui, ambaye aliwafanya waweze kulia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa adhabu yake katika hatua zote hizi ambazo watazozipitia katika maisha yao. Fattaqullaha ibadallah waqtanimu furasa hadhihi dunya falyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Mukopeni Mwenyezi Mungu yenye waja wa Mungu, muda ni huu wa kuweza kutumikia yale ambayo yataitufaa katika hatua zote hizi ambazo ziliwafanya maswahaba walie. Tuna muda wa kutumika sasa hivi, lakini zitapochukuliwa nafsi zetu, kutumika kutakuwa kumekwisha. Kitachobakia ni kuhesabiwa katika yale ambayo tuliyatumika. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, amma ba'd. Ibadallah, يقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. فأعدوا يا عباد الله، أعدوا الجواب ليوم الحساب، واستفرغوا الجهد للحصول على مرضاة الله بالعمل على طاعته وعدم التمادي في معصيته، واسألوه التخفيف في الحساب، فمن نوقش الحساب هلك. Waja wa Mwenyezi Mungu, anasema Mtume mkarimu sallallahu alaihi wasallam, miguu ya mwanadamu, vikanyagio vya mwanadamu havitotambuka kuingia au peponi au motoni, isipokuwa mwanadamu huyo amekushajibia kunako mambo manne. Mwanadamu hatoingia peponi au motoni ila amekushajibia kunako mambo manne ambayo ndiyo mambo muhimu katika maisha haya, ndiyo mambo ambayo watu wanakimbizana usiku na mchana kwa ajili ya hayo manne. Mwenyezi Mungu atamuuliza mwanadamu umri wake, Aliumaliza vipi? Mwenyezi Mungu alimpatia umri, atakuwa aliumaliza umri huyo vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ujuzi, alimpatia elimu. Elimu hiyo aliifanyisha nini? Aliifanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia uwezo. Huyo uwezo aliutoa wapi? Na baada ya kuupata uwezo huyo aliutumikisha kwenye nini? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza huyu mwili wake, kiwiliwili hichi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza kilimalizwa na nini? Waja Mwenyezi Mungu, tutayarishe majibu ya maulizo hayo mane. Ni mtihani ambayo tunapewa maulizo ili tutayarishe majibu, na kutayarisha majibu muda ni huyu. Tutayarishe majibu ya hayo maulizo ambaye yatakuwa ni siku ya hisabu. Hatutoingia ni peponi ni motoni ila tumekwisha jibia maulizo hayo. Tuweke nguvu zetu zote katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda yale ambayo yalikuwa mema na kuacha kuendeleza kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watahesabiwa hisabu ambayo ilikuwa hafifu, kwa sababu kila ambaye inatosha tu kwamba kuhesabiwa inatosha kuwa ni adhabu peke yake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kuhesabiwa kwetu kuwe ni kwepesi, hasa katika mwezi huu wa Shaabani ambayo ndiyo matendo ya wanadamu ya mwaka mzima. Takriri ya matendo yako ya mwaka mzima inapanda kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Shaabani. Kuna takriri ambayo inapanda kila wiki na kuna takriri ambayo inapanda kila siku na kila wiki na kila mwaka. Takriri ya kila siku baada ya swala la asiri, yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binahar fayaruju alladhina batu fikum fayasaluhum ar-rabb kaifa taraktum ibadi taraknahum yusallun wa atainahum yusallun. Kuna takriri, ripoti ambayo malaika wanaifikisha kila siku. Kila siku baada ya swala ya alasiri malaika wanapanda kupandisha yale ambayo uliyatenda katika siku nzima. Hiyo ni ripoti ambayo inakwenda kila siku. Wanapishana malaika hao, wanakuja alfajiri, wanagombolewa na wengine watakuja alasiri ili wafikishe ripoti. Na kuna takriri ya kila wiki, ripoti ya kila wiki ambayo malaika kila siku ya Alhamisi ni lazima wapeleke ripoti ambayo uliyafanya katika wiki nzima. Kisha kuna takriri ya mwaka, ripoti ya mwaka ambayo muda wa kupanda ripoti hii ni mwezi huu wa Shaaban. Kwa Mwenyezi Mungu awazidishie wale ambao walijitahidi kufanya ibada, hasa ibada ya funga katika mwezi huu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu awe aliwapokelea ibada zao. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا ما هم بإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم من أراد بالإسلام خيرا فوافقه لكل خير، ومن أراد بالإسلام غير ذلك فأنت أولى به، فخذ أخذ عزيز مقتدر، Innaka ala ma tashau qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Al Huda, mwongozo wa jamii.